Kwa tete nchini India. Mamlaka katika eneo la kusini mwa India zimelazimika kuzifunga shule zote kwa siku 3 kufuatia maandamano yanayoendelea katika eneo hilo yaliyokuwa na lengo la kupinga zuio la wanafunzi wa Kiislamu kuvaa hijab wakiwa katika baadhi ya taasisi za kielimu. Mji mkuu wa jimbo hilo la Bangalore pia umezuia waandamanaji karibu na taasisi za kielimu kwa wiki 2 baada ya kuzuka kwa vurugu kufuatia uamuzi wa baadhi ya vyuo kuzuia mabinti wa Kiislamu kuvaa hijab wakiwa darasani. Kufuatia zuio hilo, kulizuka rabsha na makabiliano baina ya wanafunzi wa Kiislamu na wanafunzi wanaounga mkono zuio hilo tangu siku ya Jumanne, huku mijadala katika eneo hilo ikiongezeka.
It's not a part of a uniform, but it's part of a culture. We have been following this since a very long period of time. MG was a college known for respecting all the cultures. But now if they do this, it's as if they're telling against our culture. We are not against any of the religion. We are not protesting against anyone. It's just for our own right.
Video mbalimbali katika mitandao ya kijamii inaonyesha baadhi ya wanafunzi wa Kiislamu wakiwa na mabango wakiandamana kuhusiana na zuio la katazo la kupinga mabinti wa Kiislamu kutovaa hijab. Lakini pia kuna baadhi ya video zikiwaonyesha vijana wa kundi la Hindutva ambao ndio wanaoendesha operation ya kupinga mabinti wa Kiislamu kutovaa hijab, na wakiingia kabisa katika maeneo ya madarasa na kuwanyanyasa na kuwatoa katika madarasa kwa kitendo chao cha kuvaa hijab. Usisahau kusubscribe channel yetu ya AQ Online TV kwa habari, matukio na taarifa mbalimbali.